Kama wewe siku ile nimekupa dawa ya maji mpaka leo nimechukua siku ngapi?
Siku tatu, leo ya nne.
Leo ya nne. Kitu gani ambacho unaweza ukasema bwana, kwa hizi siku tatu ABC imeondoka, imebaki kadhaa na kadhaa?
Maumivu ambayo nilikuwa ni ya miguu peke yake. Maana wakati nilikuwa sijaanza kunywa,
Weka umu, weka, ushajisafisha, weka umu, weka umu.
wakati sijatumia, wakati nilikuwa natumia zile dawa nyingine, nilikuwa naumwa kichwa sana,
Dawa zingine zipi?
zile za hospitalini, ile kuja nilikuwa natumia hizo. Nilikuwa naumwa kichwa mfululizo, na kichwa kinakuwa kama vile kina giza mno, kinakuwa kama vile kina giza, yaani huku ndani kinakuwa kizito mno.
Kina? Kichwa kina giza.
Nilipotumia tu dawa kichwa kikawa kimepona,
Na huu mwasho
mwasho pia ukatoka, ikabaki miguu peke yake.
bakia miguu. Ukijipa tathmini, yani kwa asilimia, ukitizama siku ambazo umetumia, unajiweka kwenye asilimia ngapi wewe mwenyewe ukitizama afya yako huko nyuma ilivyokuwa na sasa?
Kwa dawa zote nilizotumia
Mimi nazungumzia ya kwangu, hizo zingine za wakubwa hizo sizizungumziagi hizo.
nimekuwa vizuri sana, kwa sababu siumwi tena mara kwa mara, ile kuwashwa mwili mzima. Kwa hiyo hata usiku nilikuwa nikilala na washwa mwili mzima, yani kichwa kinakuwa kinauma kutwa nzima, yote imeisha.
Okay.
Na pia nilikuwa na tatizo pia la kusahau mno, imeisha.
Na ile dawa ya maji ambayo nimekutengenezea umetumia siku tatu, si ndio?
Nimetumia siku tatu, leo ya nne,
Na bado ipo.
bado ninayo.
Okay. Sasa mimi ningeshauri kama uwezo upo ungepata kipimo kingine, kwa sababu umetumia siku tatu.
Ndiyo.
Unaona, ukatumia siku nne, alafu ukapima. Kwa sababu huu ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
16.
Miaka 16. Sasa ukitizama siku tatu nilivyokupeleka, yani kama vile ndio umeanza kupata maambukizi leo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukipata siku zingine tatu au nne tutakuwa tumemaliza hili jambo. Hizo dalili zote ambazo zimeondoka tutakuwa tumeflash. Maana sasa hivi ndio unaonekana mstari uko wiki. Kwa hiyo kama inawezekana ungeondoka na kipimo kingine baada ya siku nne ukapima ukanitumia majibu kwa njia ya WhatsApp. WhatsApp si unatumia?
Natumia.
Basi ukanitumia majibu kwa njia ya WhatsApp, tukaona nini tunashauriana ili kulimaliza mapema hilo jambo.
Ndiyo. Sawa. Pia kuna ile ingine dokta ambayo ulikuwa unanidai. Na ile ingine sasa nitakuwa naagiza vipimo vingine, nitakutumia hiyo. Maana nilikuwa nimekuja na nusu. Hii hapa hivi dokta nilikuwa napunguza bei.
Nikupe vipimo viwili.
Ndiyo.
Hivi hapa.
Asante.
Lakini namshukuru Mungu sana na nafarijika sana kuona kwa siku chache mno nimekupeleka kwenye nasar, lakini vile vile nimepunguza magonjwa yote yalikuwa yanakukera. Kwa hiyo ushauri wangu, tumia siku 4. Alafu pima, nitumie kwa WhatsApp. Tumie kwa WhatsApp tuendelee kuombeana Mungu. Tukutane tena.